Mambo vipi, Sugar Blessed Tila aka Mbarikiwa. Sasa nataka nikwambie kitu kimoja. Mmoja kati ya wasanii wanaongelewa sana katika kiwanda cha muziki sasa hivi ni JAIVAH. Tulimwona na Davido, tukaona ameenda Nigeria, nasikia na safari ya kwenda South Africa. Yaani nasikia kuna mambo mambo mengi, ila mwenyewe huyu hapa. Mambo vipi?
Safi kabisa.
Hem, tupige kwanza ile awe.
Awe.
Noma hiyo, karibu Bongo.
Asante sana.
Za Nigeria.
Ah, nzuri kabisa, wanakusalimia sana.
Ah, nashukuru. Nani ansalimia?
David.
Jamani, nasalimia na Davido, najua hamwamini lakini ni ukweli.
Yeah.
JAIVAH, nataka kujua experience yako katika safari ya Nigeria, vitu gani umeviona huko hasa katika kiwanda cha muziki ambavyo pengine tunaweza tukaviapply kwenye game yetu na sisi kidogo tukasogea.
Oh, actually wenzetu wanapambana sana actually, hasa kwenye uwekezaji. Uwekezaji wao umeweka mbele sana, ndio maana hata ukifika sidhani kama unaweza kupata nafasi ya kuonana na wasanii wengi, kwa sababu wengi hawapo.
Yeah.
Wengi wapo Uingereza, Marekani, wapi, kwa sababu nadhani ndio sehemu ambazo wao wanataka kufika, kwa wanakuwepo hapo kutengeneza camps na vitu kama hivyo.
Okay.
Kwa nadhani kwa kitu pia tunapaswa tujifunze sana. Yes.
Ukiachana na Kautaka, kwa sababu nina uhakika ilikuwa inasikika na wewe mwenyewe umeisikia.
Yeah.
Kuna ngoma za wasanii wengine hapa Bongo umezisikia zinapigwa?
Yeah, yes. So kwa kiwango kikubwa sana lakini nimesikia. Yeah.
Kwa hiyo bado tunajidanganya, hatujafika kule tunapopataka.
Yeah, itabidi tupambane. Actually mimi napenda kusema kwamba Nigeria sio mwisho.
Okay.
Kwamba labda kama hujafika Nigeria basi hujafanya chochote, hapana. Ingawa ni kati ya nchi kubwa ambazo industry ya muziki kutokea Nigeria duniani unatambulika. Kwa hiyo ni kitovu na naomba watu au wasanii wenzangu tuendelee kupambana.
Okay.
Umeelewa? Sio kwamba ndio mwisho, kama hujasikika Nigeria ndio mwisho, hapana. Lakini kwa kuwa ni kitovu basi tupambane tuweze kufika pia kwa wingi.
Okay.
Yes.
JAIVAH, kuna tweet nilikutana nayo huko Twitter.
Yeah.
Mtu aliandika hivi, JAIVAH amewafunga midomo wale wote waliokuwa wanaamini kwamba yeye anapitia mgongo wa mtu fulani. Kapita kando, kampita huyo mtu, kasogea mbele. Mimi sitaki kuwataja majina ila nataka kujua kutoka kwako.
Yeah.
How you feeling kwanza? Alafu hizi moves zimewezekanaje? Kwa sababu sio rahisi, yani imekuwaje?
Yeah. Away. Actually sio rahisi, ni kweli. Lakini mimi nadhani wakati wa Mungu ni wakati sahihi zaidi. Sisi tunapanga mipango, tunakuwa na ndoto, lakini Mwenyezi Mungu anapoamua sasa waweze kuzifanikisha ama zitimie, zinatimia. Umeelewa? Na hii ni kati ya hivyo vitu. Mimi nimefanya kazi ambayo na niliamini ni nzuri, ikatoka.
Yeah.
Mitaa pia nayo ikaamini ni nzuri, lakini sio tu Tanzania, ikaja kwenye nyanja, I mean kwenye sect, I mean kwenye kipengele cha mataifa, taifa lingine pia kama Nigeria ikaamini ni kali. Baada ya hapo nikapata simu za shows, lakini pia nikapata simu za mialiko na vitu kama hivyo, ndio kitu kilichonifanya mimi mpaka nimeweza kufika Nigeria.
Okay.
Sio rahisi, lakini imekuwa rahisi kwangu kwa sababu nimetengeneza hit.
Okay.
Yes.
Hongera sana.
Asante sana.
Kolabo yetu na Davido itatoka au itakuwaje?
I don't know, tumuombe Mungu pia. Tena wakati wa Mungu utakuwa sahihi tena tutakapopata hiyo collab.
Okay. Okay, ukiachana na Davido kuna wasanii wengine pia ambao labda umelink up nao ambao pengine bado huja publish.
Yeah. Yeah, of course. Yeah, of course, sija publish. Nimekutana na wasanii wengi. Nadhani Nigeria unapajua kuna wasanii wengi.
Yeah.
Yaani ukiacha nimesema wengine hawapo, lakini pia nchini pia pale walibaki wengine wengi. Nimekutana na wengi, nimekutana na producers tofauti, nimefanya nao kazi pia. Nimefanya kazi pia na DJs tofauti. Kwa hiyo kazi zitatoka.
Okay.
Yes.
Tuongelee kidogo performance yako ya Glitch. It was amazing.
Thank you.
Mimi nilikuwa sidhani kwamba amapiano inaweza ikaimbwa live performance, lakini wewe umetuprove kitu cha tofauti. Umewezaje?
Namshukuru Mwenyezi Mungu. Actually Glitch ni platform kubwa.
Yeah.
Umeona Glitch Africa ni watu ambao nadhani kazi yao sio, haina haja ya kwanza kuwaelezea sana kwa sababu wanafanya vizuri.
Yeah.
Wasanii wengi wakubwa wameweza kupita hapo na kufanya vitu vyao. Nilipata pia bahati ya mimi pia kualikwa hapo na nikaenda kufanya. Actually mimi mwenyewe nilikuwa najua, nilikuwa naamini hakuna mtu mwingine ambaye amefanya pale ya mapiano.
Yeah.
Kwa hiyo nilikuwa skeptical kwamba tutaenda kufanya nini.
Yeah.
Kitu kimoja tu nilikuwa nawaamini kwamba hawa ni Glitch na wasingeweza kutaka tufanye Kautaka wakati wao wenyewe wanaamini hawezi kuifanya vizuri.
Okay. Yeah. Yeah.
Lakini nadhani tumepata version nyingine kali sana na watu wengi mpaka leo bado napigiwa simu na watu wengi sana kusifia hiyo kazi ya Glitch.
Okay. Okay.
Yes.
Sasa mwisho kabisa tuambie tuna move aje kutoka hapa tulipofika mpaka kwenda kwenye maGrammys huko. Nimeona sasa hivi Watanzania wamefunguka na wamekuwa na mengi ya kusema, hasa baada ya wengi wali expect kwamba eti Komasava ingekuwepo kwenye nomination, haijawa hivyo, though tuliona imekuwa kwenye For your Grammy consideration. Kuna watu wameongea, naona wakazi amekuja kutoa mkeka wake kuelezea jinsi inavyokuwa. Sasa sisi tuachane na kwamba kitu fulani hakijatokea, tunatokaje hapa tufike huko ambako tunatamani?
Actually nimetoka kuelezea hiki kitu. Mimi nadhani kwanza tunahitaji kwanza wawakilishi wengi sana kama taifa letu tu Tanzania, nadhani ambao wanaishi labda huko ughaibuni kwa ajili ya kuweza kusaidia kutengeneza ile connection sawa kati yetu sisi na waandaaji wa hizi tuzo, kwa sababu nadhani pia tuzo hizi zinafanyika huko, ni za kwao, sio zetu, which means tunapaswa kuwa na wawakilishi ambao wanawakumbusha kwamba kuna hiki kitu au kuna hii nchi inaitwa Tanzania, kuna huu muziki unaitwa Bongo Flava na wasanii. Kwa hiyo nadhani watu wanaoishi ughaibuni ambao ni Watanzania wanapaswa kufunguka. Nadhani safari hii hata Wakenya hawajapata wala Ugandans. Kwa hiyo nadhani tuweze kupata watu wanaweza kutupushia kazi zetu nje zaidi. Pia sisi wenyewe tuendelee kupambana ndugu yangu. Kama ninavyosema, kutokupata leo sio mwisho. Inawezekana mwakani ndo tukapata na mfululizo zikaendelea hivyo. Kwa hiyo tusikate tamaa.
Awe.
Awe.